بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na kusoma tafsiri ya sura Al-Kahf, ikiwa leo insha Allah ta'ala tujaribu kusoma kuanzia aya ya 89 kuendelea mbele. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم أتبع سببا, kisha akaifuata njia. حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. Hata alipofikia matokeo ya jua aliliona linawachomezea watu tusiowawekea pazia la kuwahifadhi nalo. Kadhalika waqad ahatna bima ladayhi khubara, ndivyo hivyo hivyo na sisi tulizijua vilivyo habari zake zote. Thumma atba'a sababa, kisha akaifuata njia. Hatta idha balagha baina as-saddayn wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla, hata alipofikia katikati ya milima miwili alikuta nyuma yake watu ambao takriban hawakuwa wanafahamu lolote. Qalu ya dhal qarnayn, wakasema watu hao, ewe Dhul Qarnayn, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, hakika Ya'juj na Ma'juj wanafanya uharibifu katika ardhi. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, basi je tukulipe ujira ili utujengee kati yetu na wao ngome? Qala ma makkanni fihi rabbi khair, akasema yale Mola wangu alioniwezesha ni bora zaidi. Fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma, lakini nyinyi nisaidieni kwa nguvu zenu, nitajalia kizuizi baina yenu na wao. Atuni zubar alhadid, nileteeni vipande vya chuma. Hata idha sawa baina as-sadafain qala nfukhu, hata ilipoijaza nafasi iliyo kati ya milima miwili akasema pulizeni. Hata idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra, hata alipokifanya chuma kama moto akasema nileteeni shaba iliyoyeyuka niimwagie. Famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba, basi hawakuweza kuukwea wala hawakuweza kuutoboa. Qala hadha rahmatun min rabbi, akasema hii ni rehma kutoka kwa Mola wangu. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa wa kana wa'du rabbi haqqan, na itakapofika ahadi ya Mola wangu atauvunja vunja, na ahadi ya Mola wangu ni kweli tu. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: قوله حتى إذا بلغ مطلع الشمس، أي لما وصل إلى مغرب الشمس كر راجعا قاصدا مطلعها. Alipofika Dhulqarnain magharibi, yani matuo ya jua, kisha akageuka akarudi akikusudia kwenda upande wa mashariki kule kunapochomoza jua. Mutabi'an lil asbab allati a'tahu Allah, Akiwa ni mwenye kufuata njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Fawasala ila matli'i ash-shamsi, akafika mpaka sehemu panapochomoza jua. Fawajadaha tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra, akalipata lile jua ni lenye kuchomoza kwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala asema watu tusiowawekea pazia la kuwahifadhi nalo. Ay wajadaha tatlu'u ala unasin laysa lahum sitrun min ash-shamsi, alilipata lile jua likichomoza kwa watu ambao hawakuwa na chenye kuwazuia wao na lile jua. Imma li'adam isti'dadihim fil masakin, imma ni kwa sababu hawakujiandaa vyema katika makazi yao wanaokaa, bimaana walikuwa hawajajenga, ni watu waishi tu, ile jua likichomoza la wapiga. Wadhālika liziyadati hamajiyatihim wa tawahhushihim, na hii ni kwa sababu ya kuzidi kwao kutokuwa na nidhamu. Ni watu ambao waishi kama mfano wa wanyama, namna wanavyoishi. Wa adami tamaddunihim, na kutoendelea kwao, yani wako nyuma sana katika maendeleo. Hii yaweza kuwa ndio sababu. Sababu bimaana mtu akiwa yuko nyuma hana maendeleo, hata kujenga pia hajengi, waishi tu, ndio watu aliokutana nao. Wa imma likauni shams daimatan indahum, au ni kwa sababu jua la dumu kwa wao. Kuna sehemu katika ardhi huja wakati ikawa lile jua halitui, lakaa muda. La taghrubu anhum ghuruban yudhkar, bimaana lile jua halitui kutua ambako kwatajwa, ni muda mfupi tu. Kama yujadu dhalika fi sharqi Afriqiya aljanubi. Al-Imam Saadi hapa akataja kuwa kuna upande wa Afrika ambao ni mashariki tena kusini, huwa jua halitui. Sijui captain kuna mahali wapajua Afrika hii, naona kama ametaja hapa Imam Saadi, lakini mimi sijui Afrika ambayo yaketi na jua halitui. Ni sehemu ya North Pole na South Pole kweli ndio inayotokea. Wallahu a'lam kwa nini ametaja hivi. Almuhim, alifika mahali ambapo jua huchomoza, ima huwapiga wale watu moja kwa moja kwa sababu ya kutokuwa na maendeleo ya ujenzi, bimaana ni mtu pengine tu hulala tu kokote, basi jua likichomoza lampiga moja kwa moja, hana kinachomzuia na lile jua. Au walikuwa wakiishi katika sehemu ambayo jua laweza kuwa halikutwi, na ziko sehemu ambazo jua halikutwi, lazunguka pale pale, bimaana waweza kuenda miezi hawaoni usiku, miezi hawaoni usiku, na wakati mwingine aweza kuja usiku ikaenda miezi hawaoni mchana, katika sehemu kama hizo. Lakini sidhani kama ni Afrika, Allahu a'lam. Afrika yetu hii jua la chomoza likipanda, watu wako kwenye neema, alhamdulillah. Fawasala ila mawdhi'in inqata'a anhu ilmu ahli al-ardhi, akafika sehemu ambayo ilmu ya watu wa ardhi imekushia, haijafikia huko. Fadlan an wusulihim iyahu biabdani, wacha kufika wao kwa miili yao. Bimaana Dhulqarnaini alifika sehemu za mbali sana ambazo hata watu hawajafikiria katika ilmu yao kuwa ziko sehemu kama hizo. Wa maa hadha, na pamoja na hayo, fakullu hadha bitaqdiri llahi lahu wa ilmihi bihi, yote haya ni kwa makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyemkadiria haya, na Allah subhanahu wa ta'ala ana ilmu na haya yote anayoyafanya Dhulqarnain. ولهذا قال sababu wakasema kadhalika waqad ahatna bima ladayhi khubra, ndivyo hivyo hivyo na sisi tulizijua vilivyo habari zake zote. Ay ahatna bima indahu min alkhairi wal asbab alazimati wa ilmuna ma'ahu haythuma tawajjaha wasara, tulijua vilivyo yale aliyokuwa nayo Dhulqarnain katika khairi na sababu adhimu ambazo Allah alimpa, na ilmu yetu ilikuwa pamoja na yeye kule alikokwenda. Thumma atba'a sababa, kisha akaifuata njia. Hata idha balagha baina as-saddaini, hata alipofikia katikati ya milima miwili. Qala al-mufassirun, al-Imam as-Sa'di yasema, wafasiri wasema, dhahaba mutawajjihan min al-mashriqi qasidan lishamal, alikwenda Kuelekea kutoka mashariki akielekea kaskazini. Fawasala ila ma baina as-saddaini, akafika baina ya majabali mawili. Wahuma saddani kana salasila jibal ma'rufina fi dhalika az-zaman, majabali mawili ambayo yalikuwa yajulikana katika zama hizo. Saddan baina Yajuj wa Majuj wa baina an-nas, haya majabali yalikuwa baina Yajuj wa Majuj na watu wengine. Qala wajada min duni saddaini qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Kabla yale majabali mawili alipofikia akapata nyuma yake kuna watu ambao takriban hawakuwa ni wenye kufahamu chochote alichokuwa kikizungumza. Li'ujmati alsinatihim, kwa sababu ya uajemi wa ndimi zao, maana walikuwa hawazungumzi lugha inayoeleweka. Wastijami adhhanihim wa qulubihim, kadhalika nyoyo zao na akili zao zilikuwa ni za Kiajemi, bimaana hawafahamu. وقد أعطى الله ذا القرنين من الأسباب العلمية ما فقه به ألسنة أولئك القوم وفقههم. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Dhul Qarnain njia za ilmu ambayo kupitia ilmu kama hiyo akawa ni mwenye kufahamu kile wanachokizungumza wale watu. Warajaahum warajauhu, akawa azungumza na wao na wao wamrejeshea maswali wajibu. Fashtakau ilayhi dharara Yajuj wa Majuj, wale watu wakamshtakia madhara yanayopatikana kwa hawa watu wanaoitwa Yajuj wa Majuj. Na Yajuj wa Majuj ni wanadamu. Yajuj wa Majuj huma ummatani adhimatani min bani Adam, ni umma wawili adhimu katika wanadamu. Na watu wa tarikh wazungumza maneno aina mbalimbali kuhusu hawa Yajuj wa Majuj, lakini hawa ni wanadamu tu, wala sio watu eti wakubwa warefu sana au ni watu wana masikio makubwa kama ndovu, wakilala wajifunika na masikio yao. Ni watu binadamu, lakini waovu sana, waharibifu sana hawa Yajuj wa Majuj. Sasa walikuwa wakitoka hawa watu washtakia, faqalu inna Yajuj wa Majuj mufsiduna fil ardi, ni wenye kuleta uharibifu katika nchi kwa kufanya nini? Bilqatli wa akhdhi al-amwali wa ghairi dhalika, wakitoka waua watu, wakitoka waiba mali za watu, wadhulumu watu na mambo mbalimbali ya balaa walikuwa wakiyafanya. Kisha warudi kwao, na ni wengi wengi ajabu, wengi sana, kiasi cha kuwa mpaka baadhi ya wanaovyuoni wataja kuwa mmoja wao akifa ameacha nyuma watoto zaidi ya 1000. Namna wanavyozaana. Na ndio Mtume sallama katika hadithi ile aliyotaja kuwa Adam ataambiwa ib'ath li bi'th an-nar, niletee watu wa motoni, min dhurriyatik, katika watoto wako na kizazi chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika kila 1999 wataenda motoni. Masahaba wakaingiwa na hofu sana, ikiwa katika kila 1000 atakuwa ni mmoja mwenye kwenda peponi, nani atakaye kwenda peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mu'adhamuhum min Yajuj wa Majuj, yani watakaofinika hesabu kubwa katika hiyo 99 baada ya 900 ni Yajuj wa Majuj, namna walivyokuwa wengi, na wanapotoka hakuna anayeweza kusimama dhidi yao, hakuna. Yani kivita hakuna anayeweza kusimama dhidi ya Yajuj wa Majuj. Na Yajuj wa Majuj watatoka baada ya kutoka Masihi ad-Dajjal na kuuawa na Isa alayhi salatu wassalam, kisha ndio watatoka Yajuj wa Majuj. Na watakapotoka Yajuj wa Majuj, Allah subhanahu wa ta'ala atamletea wahi Isa kuwa nimetoa waja wangu, hakuna anayeweza kusimama dhidi yao kwa vita. Kwa wewe ondoka, nenda katika Jabal Tur. Wa Isa alayhi salam atakwenda pamoja na waumini wa siku hiyo, watakwenda juu ya Jabal Tur wakajiweke kule kutokamana na Yajuj wa Majuj. Na Yajuj wa Majuj katika uharibifu waliokuwa nao ni kwa kuweza kuwa na kidimbwi kikubwa cha maji, yule wa mwisho akiona, lakini akifika pale hakuna hata tone la maji. Yani wale wenzake washakunwa kila kitu kabla ya kufika. Namna watakavyoleta uharibifu wa watu, mwisho watafikia kusema qatalna man fil ardhi, Tumewaua, tumewamaliza wote waliko kwenye ardhi. Halummu falnaqtul man fi samaa, tuendeni tumueni aliyoko mbinguni. Nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kufikia hali kama hii. Wale wanaosema kuwa hawajui Mola wao yuko wapi kwa kila mahali, hata Yajuj wa Majuj pia washinda. Yajuj wa Majuj pia wajua kuwa Allah yuko juu. Wasema sasa tumuue aliyoko juu. Watageuza mishale yao wapige juu. Wa hadha thabit an nabii sallallahu alayhi wasallam. Halummu falnaqtul man fi samaa. Sababu wajua kuwa Allah yuko juu. Lakini kuna mijisufi humo haijui hata Mola wao yuko wapi. Sema yuko kulia, yuko kushoto, yuko mbele, yuko nyuma, yuko juu, yuko chini. Maana yake hayuko. Sallallahu alaihi wasallam. Watatupa mishale, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa mtihani, ile mishale ikishuka itashuka ikiwa na damu. Itashuka ikiwa na damu. Na kuuawa kwao ni kuwa Isa alayhi salam atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, atawaletea wadudu kama mfano wa mabuu, watakuwa wakiwaingia ndio watakaowamaliza wote. Watakapokufa Yajuj wa Majuj, Isa alayhi salam pamoja na waumini wakishuka watakuwa hawana hata sehemu ya kukanyagia katika ardhi, namna walivyokuwa wengi. Watamuomba tena Allah subhanahu wa ta'ala, ataleta ndege ambao wana shingo kama mfano wa ngamia, na yote imethubutu katika hadithi za Mtume sallam. Watakuja wawabebe Yajuj wa Majuj wawapeleke kule atakapoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha italetwa mvua kusafisha ardhi. Kisha baada ya hapo watu wataishi katika neema pamoja na Isa alayhi salatu wassalam mpaka mwisho atakayotokea kabla ya kiyama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipomshtakia Yajuj wa Majuj wakasema, fahal naj'alu laka kharjan ay ju'lan, je, tusikuwekee wewe ujira tukakulipa, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ili uweke kizuizi na ujenge baina yetu sisi na Yajuj wa Majuj ngome ambayo itawazuia wasiingie kwetu. Wadalla dhalika ala adam iqtidarihim bi anfusihim ala bunyan as-sadd, na hii yaonyesha kuwa wale watu walikuwa hawawezi wao wenyewe kujenga ile ngome ya kuwazuia Yajuj wa Majuj. Waarafu iqtidara Dhil Qarnayn alayhi, na walijua kuwa Dhil Qarnayn anao uwezo wa kujenga ngome kama hiyo ya kuwazuia. Fabadhalu lahu ujratan liyaf'ala dhalika, wakajitolea kumlipa ili awajengee ile ngome. Wadhakaru lahu sabab ad-da'i wa huwa ifsaduhum fil ardi, kisha wakamtajia sababu ya wao kutaka kujengewa ile ngome ya kuwazuia, nayo ni kuwa wale ni wafisidifu waharibifu katika nchi. Falam yakun Dhul Qarnayn dha tama'in, lakini Dhul Qarnayn hakuwa ni kiongozi mwenye tamaa, hakuwa ni kiongozi mwenye tamaa. Wala raghba fi dunya, wala hakuwa na raghba na dunya. Wala tarikan li islahi ahwali ar-ra'iyya, wala hakuwa ni mwenye kuacha kutengeneza hali za raia wake. Bal kana qasduhu al-islah, falidhalika ajaba talabatahum lima fiha min al-maslaha. Makusudio yake Dhul Qarnayn ilikuwa ni kutengeneza, na kwa sababu hiyo akakubali wito wao na kile walichokitaka wale waliomuomba kile kitendo cha kujenga ile ngome, kwa sababu ya maslaha. Walam ya'khudh minhum ujra, wala hakuchukua kwa wao malipo yoyote, alikataa ile malipo yao. Washakara rabbahu ala tamkinihi wa iqtidarihi, akamshukuru Mola wake kwa ule uwezo aliyompa na kummakinisha. Faqala lahum, akawaambia, ma makkanni fihi rabbi khair, yale Mola wangu aliyoniwezesha ni bora zaidi, ay mimma tabdhuluna li wa tu'tuni, kuliko kile ambacho mtakachonipa mimi. Kwa mimi sina haja ya chochote. Wa inma atlubu minkum an tu'inuni biquwwatin minkum biaidikum, ninachokitaka kutoka kwenu nyinyi ni kuwa mnisaidie kwa nguvu zenu, kwa mikono yenu. Mimi nitawaelekeza namna gani tufanye, tusaidiane. Aj'alu bainakum wa bainahum radma, ay mani'an min uburihim alaykum, mimi nitaweka kizuizi hapa, nitaweka ngome hapa ambayo itawazuia wao wasiweze kuja huku. Atuni zubar alhadid, ay qita' alhadid, nipeni vipande vya chuma. Na jengo lolote siku zote huwa ni zile chuma zake. Mpaka leo wale wanaojenga hutumia chuma, zile chuma ndio zinazosimamisha jengo. Fa'atauhu dhalika, wale mabwana wakakusanya vyuma wakamletea.
Hata idha sawa baina as-sadafaini ay al-jabalaini alladhaini bunya bainahuma as-sadd, akazijaza zile chuma, akazipanga zile chuma mpaka zikaziba baina ya majabali mawili. Vyuma vingi sana, ni kama vimeshonwa vile vyuma vizibe baina ya majabali mawili. Alipomaliza qala mfukhu ay nar, pulizeni moto sasa. Ay auqiduha iqadan adhiman, washeni moto mkubwa sana. Wastamilu laha almanafikh litashtad, na mtumie vile vipulizaji vile vya moto ili ule moto ushtadi na uwe na nguvu sana, uwe mkali. Fatudhiba nuhas, ili iweze kuyayusha ile nuhas ambayo ilitumiwa na Dhulqarnain kuziba katikati ya yale majabali mawili, ile chuma iweze kuyayuka ya shaba. Itakapoyayuka aimwage katikati ya zile chuma nyingine. Falamma dhaba nuhas, ile shaba ilipoyayuka, alladhi yuridu an yulsiqahu baina zubar alhadid, ambayo alikuwa ataka kuiweka katikati ya vile vipande vya chuma. Qala atuni ufrigh alayhi qitra ay nuhasan mudhaban, sasa nileteni nimimine ile shaba iliyoyayuka. Fa afragha alayhi alqitra, akamwaga ile shaba ikiwa imeyayuka moto kabisa katikati ya vile vyuma. Fastahkama as-sadd istihkaman hailan, ile ngome ikawa imesimama na nguvu sana, sababu kuna vyuma kisha shaba ndio inaozuia. Wamtana bihi man waraahu minan nas min darar Yajuj wa Majuj, ikaweza kuzuia wale walioko nyuma ya ile ngome kutokamana na madhara ya Yajuj wa Majuj. Kwa hivyo ile ngome ikaweza kuwazuia. Famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba, ay fama lahum istita'a wala qudratun ala as-su'udi alayhi lirtifa'ihi. Yajuj wa Majuj hawakuweza kupanda ile ngome kwa sababu ilikuwa kubwa sana na ndefu sana, wala ala naqbihi liihkamihi wa quwwatihi, na wala hawawezi kuitoboa kwa namna ilivyokuwa imeshikamana kwa nguvu sana. Falamma fa'ala hadha alfi'l aljamil wal athar aljalil, alipofanya kitendo hiki kizuri ambacho mpaka leo kina maelfu ya miaka tangu kifanyike, adhafa an-ni'mata ila muliha, akaegemeza neema kwa yule ambaye amemneemesha na neema kama hii. Faqal hadha rahmatun min rabbi, hii ni rehma kutoka kwa Mola wangu. Ay min fadlihi wa ihsanihi alayya, ni fadla ya Allah na wema wake juu yangu. Wa hadhihi halu alkhulafai as-salihin. Imam Saad yasema na hii ndiyo hali ya makhalifa wema, viongozi wema. Idha manna Allahu alayhim bin-ni'am al-jalila, anaponeemesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nzuri tukufu, izdada shukruhum wa iqraruhum wa i'tirafuhum bi ni'mati Allah, huzidi wao kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri katika nyoyo zao zile neema Allah alizowaneemesha nazo. Kama qala Suleiman alayhi salam lama hadara indahu arshu malikati Saba ma'a al-bu'd al-'azim, kama ilivyotokea kwa Suleiman alayhi salam, arshi yatoka Saba Yaman, kile kiti cha mfalme, mpaka Palestine, yani Sham, alikokuwa Suleiman alayhi salatu wassalam, kwa upepesi wa macho peke yake ishafika. Akasema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur, hii ni katika fadhila za Mola wangu mlezi ili aniangalie, anipe mtihani, nitashukuru ama nitakufuru. بخلاف أهل التجبر والتكبر والعلو في الأرض فإن النعم الكبار تزيدهم أشرا وبطرا. Kinyume na watu wa kibri, majabari, wale wanaojiona, wanaojikuza katika hii ardhi na kufanya kiburi, hawa kila wakizidishiwa neema ndio wazidi kuwa na kibri. Kuna watu kila neema ikimzidia azidi kujiona. Kama qala Qarun lama ataahu Allahu min alkunuz, Qarun alipopewa kanza aina mbalimbali, dhahabu na fedha na nyinginezo, ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, funguo zake peke yake, funguo peke yake, watu wenye nguvu za washinda kuzinyanyua kwa wingi wake. Bimaana kila chumba na dhahabu kwa mfano amejaza vyumba, funguo. Hebu fikiria wewe uwe na chumba kimoja kimejaa dhahabu, mfano kimoja peke yake, kimoja tu, wewe utakuwa vipi? Ule utajiri utakokuwa nao ni mkubwa sana. Sasa huyu Qarun ana nyingi hazina zake kiasi cha kuwa lau kama zile funguo zitakusanywa ziwekwe kwa mfano mahali pamoja, kisha waambiwe kikundi cha vijana wenye nguvu, habebeni, watapata tabu kubeba.
Namna zilivyokuwa nyingi. Huyu mtu atakuwa na mali kiasi gani? Na pamoja na hayo, Qarun hakuishi kuona asri hii tunaoishi, na kiburi chake angejiona mshamba. Watu leo wabeba pesa nyingi kwenye kadi moja tu, mtu akitembea tia kadi atoa pesa, yeye abeba funguo tu, huku funguo kiunoni, funguo funguo hivi, angejiona ni mshamba tu. Ama kwa mfano Kisra na Kaisar, ubavuni huku na ubavuni huku, aweka watu wambeba nyoa kubwa wampepea yeye. Je, angeishi sasa akaona yeye si paka kwenye magari, angejiona ni mshamba tu. Wale pia hawakuishi kuona asri kama hizi, lakini wakati wao walijiona kuwa hakuna mfano wao. Qarun Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia katika dunia, akazidi kuwa na kibri mpaka kusema nini? Innama utituhu ala ilmin indi, hii nimepewa kweli, lakini kwa sababu ilmu yangu ndiyo kuwa nao ni zaidi. Kwa hivyo kwa ile ilmu niliyokuwa nayo mimi nastahiki kupewa neema kama hizi. Kwa hivyo nyinyi wajinga, wako watu wako namna hiyo. Kuna watu wakiwaona wale wanaofanya kazi za dharubu, kubeba mizigo na nini, utaona yuangalia sema, kwani watu hawana akili hawa? Sasa ikiwa hawako wale, wewe hutokula viazi huko uliko, wala hutokula kabeji wewe hutokula chochote kama hakuna watu kama hao. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayegawanya kwa hikma zake na uadilifu wake. Lakini mtu akajiona kile alichopewa katika dunia kuwa ni ujanja wake ndio akawa astahiki yeye kupewa katika kile alichokuwa nacho katika dunia. Wa qawluhu fa idha jaa wa'du rabbi ay li khuruji ya'juj wa ma'juj, itakapokuja ahadi ya Mola wangu ya kutoka kwa Yajuj wa Majuj, ja'alahu ay dhalika as-sadd al-muhkam al-mutqan, atajalia ile ngome ambayo ina nguvu iliyojengwa kisawasawa, dakkaa ay dakkahu fanhadama, Allah ataivunja hii ngome na itaanguka. Wastawa huwa wal ard, itakuwa sawa na ardhi. Wa kana wa'du rabbi haqqan, na ikawa ahadi ya Mola wangu ni kweli. Bimaana itafika siku ile ngome itavunjika, na itakapovunjika Yajuj wa Majuj wakiingia katika ardhi ni waharibifu tu mwanzo mpaka mwisho. Na hapa ningependelea kutoa tanbihi kuwa wako baadhi ya watu wazungumza kuwa Yajuj wa Majuj washatoka, nani? Wa China. Wengine wasema Yajuj wa Majuj washatoka, nani? Wa Russia. Yajuj wa Majuj nani? Wa Amerika. Kila mtu tafsiri yake. Ana Masihi Dajjali wapi? Na Isa alayhi salam yuko wapi? Allahu a'lam kule waliko Yajuj wa Majuj wa sasa. Na ikifika katika ashratu saa al-kubra, katika alama kubwa za kiyama, ikifika wakati wao watatoka. Ama kuwa ni hawa la, sababu lau kama ingelikuwa ni hawa basi ule uharibifu ambao wauleta kweli haufiki ule uharibifu tunaoelezwa unaosababishwa na Yajuj wa Majuj. Uharibifu wao ni mkubwa mno kuliko vile watu wanavyotasawara. Bimaana wakitoka Yajuj wa Majuj hakuna atakayebakia, na wakati watakapotoka atakuwa Isa alayhi salam tayari ashashuka katika ardhi. Pamoja na kuwa wako baadhi ya maulama wamekwenda kwa kauli kama hiyo, kama al-Imam Sa'di rahimahullah kuwasema washatoka tayari, lakini hii kauli wallahu a'lam fihi nadhara, wallahu ta'ala a'lam. Na katika ashratu saa ni kuwa watatoka na wataleta uharibifu katika ardhi, na kile kisa chao mpaka mwisho kama tulivyoeleza kwa kifupi katikati ya darsa ya leo. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.